Alhaqu subhanahu wa ta'ala amemkirimu mwanadamu, na katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemkirimu nayo mwanadamu ni neema ya akili ambayo kwamba hajapewa mnyama, na watu wanatofautiana katika hii akili. Kuna yule ambaye kwamba zake kidogo zimepiga shoti, na kuna yule ambaye kwamba ana akili ya wastani, na yule ambaye kwamba amefika daraja ya dhakaa, ni intelligent, na kuna yule ambaye kwamba amefika daraja ya daha ya juu zaidi. Lakini ni yupi ambaye kwamba anafaa kusifika ndo mwenye akili na mjanja na mwerevu? Ukirudi katika jamii yetu, lilasafi shadid, la kusikitisha ni kwa yule anayefanyia wenzake vitimbi, yule ndo anahesabika na mwenye akili, na imekuwa ni fakhri, mtu anazunguka sawa akisema fulani nimemchimba mpaka nikamfikisha katika hali fulani. Bali na wengine wametunga mpaka mustalahati, mtu akakwambia fulani nimemtia shule ama skuli, nimemsomesha kwa kupitia nini? Vitimbi ambavyo kwamba anavifanya. Yani kitu ambacho kwamba ni moja katika madhambi makubwa, kitu ambacho kwamba Mtume anasema usikaribie, anasema kiko motoni, ndo mwanzo mtu anajigamba nacho.